Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, amesema chama hicho hakitabadili msimamo wake wa kumfukuza Halima Mdee na wenzake 18. Mbowe ametoa msimamo huo jana tarehe 6 Julai 2021 katika ziara yake ya kikazi visiwani Pemba, Zanzibar. Ikiwa zimesalia siku kadhaa kwa Baraza Kuu la Chadema kuketi kwa ajili ya kujadili maombi ya rufaa zao waliowasilisha kupinga uamuzi wa chama hicho kuwavua uanachama, baraza hilo linatarajia kuitishwa Julai 2021. Mdee na wenzake 18 walifukuzwa Chadema tarehe 27 Novemba 2021 baada ya kukubali kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum kinyume na msimamo wa chama hicho wa kutopeleka wawakilishi bungeni.
Kwamba kile chama cha misimamo sasa, kwa sababu kuna wabunge 19 wa viti maalum, tubadilishe misimamo yetu ili wale kina mama wakawe wabunge. No, hiyo sio Chadema naiongoza Mbowe, nilikataa. Ndugu zangu, nimewaambia hakuna quick fix katika wajibu huu, kwamba eti tutamaliza tu ili tunafanya siasa hapa ili fulani akawe mbunge, fulani akawe diwani. Tuna ndoto kubwa tunayoipigania kuleta ustawi katika nchi hii. Hatuwezi kuipata kwa kwanza kuangalia maslahi ya mtu mmoja mmoja, tunaangalia maslahi yetu kama familia. Sisi ni familia ya Chadema, tukilia tutalia wote, tukiomboleza tutafanya nini? Tutaomboleza wote. Umoja ndio nguvu yetu kubwa kuliko chochote kingine. Silaha pekee ya chama hiki ni umoja, mshikamano na umoja na maelewano ya ndani ndio yanafanya mimi na Pemba tuwe marafiki, Pemba na Unguja wawe marafiki, Unguja na Mwanza wawe marafiki. Tunatengeneza Jamhuri ya Muungano yenye watu wenye kushikamana. Kwa hiyo ni wajibu wetu, yeyote miongoni mwetu akipatwa na maumivu tulie naye. Haiwezekani wengine wanazika, wengine tunakwenda kuapishwa. Haiwezekani wengine wanatibu majeraha ya risasi, wengine wanakimbia kwenda kutafuta ruzuku. Hiyo sio Chadema tunayojaribu kuijenga katika misingi ya trust.
Mdee na wenzake 18 walifukuzwa Chadema tarehe 27 Novemba 2021 baada ya kukubali kuapishwa kwa wabunge wa viti maalum kinyume na msimamo wa chama hicho wa kutokupeleka wawakilishi bungeni kukisusia matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020. Chadema kiligoma kutambua matokeo ya uchaguzi huo kwa madai kuwa mchakato wake haukuwa huru na wa haki. Matokeo hayo yalikipa ushindi wa zaidi ya asilimia 90 Chama cha Mapinduzi CCM katika chaguzi za wabunge na madiwani. Hata hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini NEC kilikanusha madai hayo ikisema ilifuata misingi ya sheria na taratibu katika kusimamia uchaguzi huo. Mbali na Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chadema BAWACHA, viongozi wengine wa baraza hilo waliofukuzwa ni Grace Tendega, katibu mkuu, Hawa Mwaifunga, makamu mwenyekiti, Jessica Kishoa, katibu mkuu, na Agnesta Lambert, katibu mwenezi. Wengine waliofukuzwa ni waliokuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho Esther Bulaya na Esther Matiko, aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana la Chadema Bavicha, Nusrat Hanje aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoani Mtwara na Tunza Malapo, Cecilia Pareso, Asia Mwanadini Muhammad, Felista Njau na Genjwa Kaboyoka, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Siao, Salome Makamba, Antropia Theonest na Conchesta Lwamlaza. Nao pia walifukuzwa kufuatia sakata hilo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.